Crazy Furahi Day, karibu sana kwenye eNewz kupitia EastAfricaTV. How you doing? Mimi niko poa sana na niko tayari kukupa zile story ambazo zimetrend ndani na nje Tanzania, bila kusahau katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Shout sana kwa Serengeti Premium Light kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Unaambiwa kwamba ni bia yetu, ni taifa letu, lakini pia ni furaha yetu. Unaweza ukaipata kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania, then ukaenjoy wewe pamoja na marafiki zako. Kama tunavyojua weekend ndio kwanza inaanza, so hakikisha unapata Serengeti Premium Light yako. Pia shout sana kwa Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikike au ukiwa na kinywaji chako cha Coca-Cola. Pia hakikisha unapata Coke yako ya baridi kabisa. Kama sasa hivi tunavyojua kijua fulani hivi kinawaka sana, so hakikisha unapata Coke yako ya baridi kwa bei rahisi sana. Nikwambie tu kwamba zile story ambazo leo niko nazo ndani ya eNewz kupitia EastAfricaTV. Bwana, tuko na mmoja kati ya wasanii maarufu ambao walikuwa katika ile kundi la Yamoto Band. Hapa namzungumzia Enoch Bella, kama amepata management au bado hajapata management.
Bado sijatangaza kwamba ni nani ambaye atakayekuwa anasimamia kazi zangu kwa sababu muda wangu bado.
Hiyo story niko nayo leo ndani ya eNewz kupitia EastAfricaTV. Lakini Dito naye ana ushauri mkubwa sana kwa wasanii chipukizi.
Uwe mkubwa, uwe Dito, uwe sijui nani, yoyote, wimbo wako ili uhit lazima uwe na kitu.
Hiyo story pia niko nao leo ndani ya eNewz kupitia EastAfricaTV. Leo katika mitandao ya kijamii kitu kikubwa sana ambacho kimetrend bwana ni AY. AY ni moja kati ya wasanii wa hip hop nchini Tanzania, ambapo waga alikuwa anaficha sana mahusiano yake, lakini sasa hivi ameweka wazi. Na nikwambie kitu ambacho kimetrend sana sasa hivi ni kwamba amemvalisha pete ya uchumba mpenzi wake ambaye anakwenda kwa jina la Remy kutoka Rwanda. So design kama hiyo kitu imetake over sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye KKL. Bado tunaendelea na eNewz kupitia EastAfricaTV. Shout out sana kwao Coca-Cola, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Nikwambie tu kwamba leo tuko na Enoch Bella ndani ya eNewz, na bwana, kuna ngoma yake moja ambayo ilivuja ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Mkuyu. Watu wakawa wametoa maneno mengi sana na kusema kwamba mchizi ameshafeli tayari. Na nikwambie tu kwamba Aslay pamoja na Beka tayari wao wameshapata management, lakini Enoch mpaka sasa hivi hatujaona ngoma yoyote ambayo ameweza kuirelease. So leo tuko naye kwenye eNewz, atuambie kwanza, je, amepata management au bado hajapata management, na je, ana mpango gani na muziki wa Bongo Flava? So check na Enoch Bella kwenye eNewz.
Siweza kusema kwamba ile ngoma kwa sababu ilikuwa si kama official mimi kuweza kuachia. Ile ngoma nilifanya kwa Maximizer, lakini sasa bahati mbaya ile ngoma ilivuja. Sasa sijajua kutoka kuvuja kwake kwamba watu labda walikuwa na shauku sana kunisikia mimi ninachokifanya ni nini. Umeona? Kwa hiyo ilivyovuja, kwa sababu nilikuwa sina taarifa naye, nilipigiwa simu tu na mshikaji wangu akaniambia bwana kuna ngoma bwana nimesikia, kwa sababu mimi kuna tangazo moja lilifanyika, kuna radio fulani ilifanya ile tangazo. Kuna mshikaji alifanya, kwa hiyo alitumia base kama ya Enoch Bella. Umeona? Sasa nikajua labda ni kile ambacho anakizungumzia kwamba bwana nimesikia bwana kazi yako bwana, nikamwambia kazi gani? Lakini sikuwa na shauku sana kwa sababu nilijua kabisa ile kazi labda inawezekana kasikia ile tangazo akajua labda ni mimi ambaye nimefanya. Lakini baadaye akaja kuniambia bwana kuna kazi au nikutumie, nikamwambia nitumie, kunitumia ndo ile ngoma. Kama umepataje? Nikamwambia ah, hii ngoma imetumwa katika magrupu yetu hii. Nani aliyekutumia? Nikamwambia watu wengi wameituma, sasa sijajua ni nani ambaye labda mwanzilishi wa ngoma kwanza kuituma ni nani. Nikamwambia ah, basi haina shida, lakini kwa sababu haikuwa ni ngoma yangu official, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sasa mimi kuweza kukaa nyuma yake sasa kwanza kuisupport, yani kwa nguvu zote, kuitolea miguvu yote. Kwa sababu niliona kama sasa hii sio official. Kwa hiyo pindi ambapo management yangu itakapoanza sasa kuanza kuandaa kazi zangu mimi itakuwaje? Na hii ngoma sio, bado sijatangaza kwamba ni nani ambaye atakayekuwa anasimamia kazi zangu kwa sababu muda wangu bado. Kwa hiyo pindi unapoachia kwanza sasa hivi angalia muziki wenyewe jinsi ulivyokuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo sasa ukifanya tu limradi iende, utakuja utapotea mapema. Kwa hiyo nategemea nipate management ambayo iko madhubuti. Na sio kama sina management, ninayo, lakini bado siamini vizuri. Nahitaji management madhubuti kabisa ambayo nikikaa nayo, nikianza nayo ni mpela mpela na sio kurudi nyuma.
Kwa hiyo kwa sasa hivi labda kama kuna mtu ambaye anahitaji kukumanage ambaye anaamini kwamba yuko madhubuti, nafasi ipo.
Ya, ruksa tu.
Na hiyo management ambayo wewe unasema unayo?
Na management ambayo mimi ninayo ambayo bado sijasaini bado mkataba kufanya nao kazi. Kwa hiyo niko katika taratibu za kuweza kuitazama, je, iko wapi, unaenda wapi kabla ya kusaini mkataba. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza kusaini mkataba afu mwisho wa siku unabaki nyumbani unafanya kazi kubwa alafu unashangaa hela kumbe inaenda kwake, alafu baadaye ukija kuongea inakuja kugeukia wewe. Si tumesaini, si kuna hiki na hiki. Ukizingatia bado sijaweza kuwa na tano na mwanasheria.
Okay.
Kwa hiyo unachoamini wewe Enoch ni kwamba kwanza unahitaji kupata management nzuri ndio uanze kuachia nyimbo zako, lakini pia unasoma game linavyokwenda.
Nasoma na game ninavyokwenda. Unajua wakati ya moto kabla ya kwanza tuliangalia kwanza brother zetu jinsi wanavyoenda, wanagombana, makundi yanapigana, si mara hivi yanavunjika mapema. Baadaye tulivyokaa tukajua, tukasoma pia na muziki wa sasa hivi unataka nini. Kuna vitu havipo, mashabiki wanakosa vitu hivi. Kwa hiyo inatubidi kuweza kuingia nyuma ya zile kazi ambao wao kaka zetu ambao au dada zetu walizokuwa wanazifanya, ili mradi sisi tuweze kuwa kitu kikubwa. Na ndio maana tulivyokuja sasa vingine watu wakashangaa kwamba hii bendi imekuja kujaje. Hii ya moto mbona na flavor mpya.
Alright, lakini pia Enoch Bella amezungumza na kusema kwamba wale watu ambao wanahisi kwamba sauti yake labda inaweza ikamfanya kwamba afeli kimuziki, ni kwamba hilo swala halitawezekana. Na pia akamtolea mfano hata producer maarufu lakini pia msanii kutoka pande za Nigeria, hapa namzungumzia Don Jazzy, na akasema kwamba bado sauti yake ni nzito, lakini anafanya muziki na unaeleweka katika jamii. So leo tuko na Enoch Bella, mwangalie pia akiwa anafunguka zaidi.
Uzuri hata ile ngoma yenyewe ambao wanailisi pia ni memba base. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa hapo. Kikubwa tu hawaweze tu kusubiria kwamba wajue kabisa ni Kibela sasa akija na kujaje na utofauti aina gani. Na ndio maana sijasema kwa sababu ile ngoma sijasema kama ni official, kwa kuwa kuna kitu ambacho mimi ambacho nimekiandaa ambacho tofauti na kile. Na ni tofauti kabisa, yani tofauti, yani mpaka mwenyewe nashangaa, yani kwa nini mimi nimefanya kitu kama hiki.
Labda na wewe umeogopa sauti yako ndio maana ukafanya tofauti.
Kwani kina Don Jazzy wanafanya nini mpaka mimi nikaogope?
Wametoka wenyewe kama solo artist tangu mwanzo, hakuwahi kuwa kwenye makundi.
Ya, nazungumzia kwa sauti, sizungumzii kwamba makundi au kutoka kama solo artist. Naweza kufanya kitu chochote kile. Na bezi yangu hii, ndio maana nakwambia usishangae kumsikia Enoch Bella anaimba tarabu. Na bezi yangu hii. Halo halo, naimba.
Hauna mpango wa kuacha kutumia bass kwenye nyimbo zako?
Sina mpango huo. Ila nitabadilika tu. Sasa kwenye kubadilika hapo ndio utashangaa katika nyimbo yangu ambayo nitakaza kuachia.
Bass ndo aina ya mziki ambao umekutambulisha na utaendelea kuwa hivyo.
Na nikipoteza bezi basi nimepoteza mpaka fans wangu, kwa sababu na imani kwamba fans wangu wengi ndio wanapenda kwa sababu ya sauti yangu. Ningekuwa naimba basi kama wengine sauti nyembamba kama kina Aslay kina Beka, basi inawezekana tusingekuwa na tofauti, na inawezekana pia kwamba ya moto isingekuwa ya moto vile, kwa sababu hamna tofauti, wote wanakuwa wote wanaimba same.
Unachoamini kutoka kwa Enoch ni sauti yake.
Ya sauti yangu na pia mambo yangu nayo yaimba katika nyimbo zangu, katika nyimbo zote za moto na katika nyimbo zangu mwenyewe, ni vitu ambavyo viko tofauti kabisa na ni vitu vya uswahilini kabisa.
Jana nikumbushe tu kwamba Young Killer alizungumza na akasema kwamba yeye anavyoona kwamba sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ikiwafanya watu wasiwe wana concentrate sana kwenye muziki. Leo Dito bwana ana mtazamo tofauti. Yeye anasema kwamba anahisi kwamba social media ni platform nzuri sana kwa wasanii, especially wasanii chipukizi, kwa sababu hiyo inakuwa inawafanya waweze kujulikana mapema, lakini pia hata ngoma ikitoka amewashauri kwamba waweze kutoa ngoma nzuri, sio wapate tu kiki kwenye mitandao ya kijamii alafu ngoma ambazo wanatoa zinakuwa ni mbovu. So amewashauri kusema kwamba inabidi kiko ambazo wanapata katika mitandao ya kijamii na hivyo hivyo waweze kutoa pia ngoma nzuri ambazo zitaweza kuwapa platform nzuri katika muziki wa Bongo Flava. So leo tuko na Dito kwenye eNewz, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Zinahusika kwa kiasi kikubwa sana. Yaani zina nguvu kubwa kwa sababu zina watu wengi. Na kwa strategy ambazo mwenyewe unaziweka ukizitumia vizuri zinakusaidia sana. Zinakusaidia, lakini kikubwa kuliko vyote ni lazima uhakikishe una kazi nzuri. Yaani hiyo haipingiki. Lazima
Tofauti na hapo utahit siku mbili utapotea.
unaweza usihit kabisa. Mimi naamini mtu akihit ana kitu. Yaani au hit tu, ukihit una kitu. Uwe mkubwa, uwe Dito, uwe sijui nani, yoyote, wimbo wako ili uhit lazima uwe na kitu. Ukikataa hauna kitu. Lakini hata wimbo wako ukikataa sio mwisho wa dunia. Endelea kufight. Nyimbo za wewe ni una kipaji, una uwezo, endelea kurekodi, toa nyimbo nyingine.
Hakuna haja ya kutumia nguvu kwenye social network, kuvua nguo, kupaka mafuta, kupiga picha za uchi, kutengeneza kiki, kutengeneza nini, kwa sababu kama utahiti utahiti tu, sio mwisho wa dunia.
Mimi naamini kama nilivyosema, kila mtu ana strategy yake. Hivyo vingi ulivyovisema naona kama ni strategy tu za watu. Lakini mimi nadhani kwa sababu kila mtu ana strategy yake, anaangalia mimi naamini
Na unaamini kwenye hivyo kwamba kuna mtu ana target kabisa kwamba mimi nifanye skendo ili niinuke kimziki?
kabisa. Yaani tena sina shida kabisa na hilo.
Ili mradi unawafikia watu wako, kazi yako inakwenda, target zako unazifikia. Sidhani kama mimi nadhani ni jambo baya.
Wewe unaamini kwenye nini wewe hapo binafsi?
Mimi binafsi naamini kwanza kwa kazi, napokuwa na record, napoandika, nataka kazi iwe nzuri. Yaani wimbo uwe bora. Umeshanifahamu eh? Lakini pia naamini ukiwa kama msanii mbunifu, swala la kutoa kazi bora au kazi sio bora sio jambo la labda la kuzodoa, la kusema nini, umeshanifahamu. Inawezekana ukatoa kazi moja ikaenda, ikakubali, ya pili ikakubali, ya tatu ikakubali, ya nne watu wakadoubt, kwa sababu ni kazi ya ubunifu na tuna deal na hisia za watu. Kwa mimi naamini kwanza lazima project yako iwe nzuri kwanza, kabla ya kitu kingine chochote, kabla hujafikiria artwork, kabla hujafikiria video, kabla hujafikiria strategy ya promotion, kama ni mtandaoni ama ni mtaani ama ni redioni, kwanza ni lazima uwe na project nzuri. Bila project nzuri au mengine yote bure.
Ukivua nguo.
Ah, no, mbona umekazania kwenye kuvua nguo?
Ndio wanasanii wetu wengi wanafanya hivyo sasa hivi. Mtu yuko radhi asingiziwe, anatoka na fulani anafanya hivi, ili mradi tu kazi yake itembee, yani aongelewe.
Sio hilo tu. Hata ukiwa unapiga magoti pale Morocco Square. Kama hamna kazi nzuri, ni lazima wimbo mzuri uwepo. Lakini kila mtu ana strategy yake, na naona wengi ambao wamefanya hivyo wana kazi nzuri. Wengi ambao wamehit wamefanya hivyo, tafuta skendo wamefanya, wengi wana kazi nzuri na zimefanya tu vizuri. Kwa mimi naamini kwanza uwe na plan ya kile ambacho unakifanya, lakini ile plan yako iongoze na kazi nzuri ambayo umekwisha ifanya. Naona watu wako vizuri tu, wako vizuri, kila mtu anajipanga sasa hivi. Tena kipindi hichi mziki una ushindani mkubwa, sidhani kama kuna ushindani kama huu katika kitu kingine. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu.
Studio ni nyingi.
Studio nyingi, producers, watu wenye vipaji ni wengi. Kwa hiyo
Na watu zamani walikuwa hawapo.
mziki wetu unakuwa. So zamani ilikuwa ni hata studio chache, producers wachache, hata waimbaji hawakuwa wengi kihivyo. Mziki wetu unakuwa. Kwa hiyo watu wengi wameingia katika muziki na wana vipaji vya kweli. Nadhani wataendelea kuongezeka.
Alright, bado tunaendelea na eNewz kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya nini? Ni time ya cheche, na leo tuko na topic moja ambayo inasema kwamba ni kwa nini sasa hivi haibuki ma-producer wenye heshima kama kina P-Funk, Master J na wengine. So leo tumetimba mtaani, tumezungumza na raia, wao wanaona ni sababu iko wapi. So leo tuko nao kwenye nini? Kwenye cheche.
Muziki wa zamani japokuwa producer alikuwa mmoja, lakini alikuwa na nguvu tofauti na ma-producer hivi sasa hivi wako wengi lakini hawana umoja.
Tegemea hata wasanii ambao ni waliokuwa kizamani nao walikuwa wanaenda nao sawa. Unaona eh? Lakini ma producer sasa hivi inaweza kusema kwamba wengi kwamba waliokuwepo kama underground ukienda lazima wanakufanya kwamba usifanye vizuri sababu wenyewe wanakupiga vita yani.
Producer wengi sana sasa hivi wanakuwa kwamba wanawanyunya sana underground.
P-Funk kuwa na heshima ni producer muda mrefu. Sawa, na anafahamu anachokifanya ni kitu gani.
Labda wawe wabunifu, labda waongeze ubunifu na kujituma katika kazi.
Oh yes, it's crazy Furahi Day. Bwana, asante sana kwa kutufuatilia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya eNewz kupitia EastAfricaTV. Pia shout sana kwao Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki. Weekend inaanza hivyo. Hakikisha pia unapata Coke yako ya baridi kabisa. Wewe enjoy wewe pamoja na marafiki zako. Mimi ni Suzy aka Suri Baby. Nizani nimemaliza, gotta go. Bye bye, play safe. Hey, yo, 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 ni aje, ni aje, ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy, aniite Suri ukipenda. Alright, huyu hapa anaitwa J4 kutoka Katoro Geita, anapa Hello 5 wote wazazi wake, young bro wake Suleiman na dada zake Hadija pamoja na Amina, kwa pamoja anawapenda sana na anasema Allah awape wepesi inshallah. Alright, mwingine anasema kwamba bana Suzy naitwa Nestari pande za Mabibo, na wapa salamu friends zangu pande za Ipinga Kiala, wasiache kuangalia eNewz. Alright, mwingine anaitwa Joseph Saroga anasema yuko na dogo zake pande za Mwanza Mwanza, anapa hai wote anaangalia eNewz. Hello.
Alright, mwingine ameweza kwa kusema uzao uzao uzani aje mjengoni na hapo hi friends zangu wote, mamangu pamoja na dogo zangu. Kamalizia kwa kusema hala. Nashukuru sana wote ambao wametuma picha zenu pamoja na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye screen yako. Kwani wewe hutaki kuonekana kwenye TV? Kwani hutaki kuonekana kwenye eNewz? Basi fanya kututumia picha pamoja na video. I love you so much guys. Mwah, mwah.
eNewz.